Ni jambo ambalo lilikuwa linafukuta chini kwa chini. Sasa wakati mwingine bwana, vitu vingine hivi lazima kidogo usiamshe zile hisia, usubirie tukio lenyewe lije kuchukua nafasi, na hatimaye leo imekuwa hivyo ambavyo imekuwa hivyo.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa zile taarifa zinazosema Haji ana uyanga, Haji ni chimbuko la Yanga. Sasa bado navuta, bado nikitoka hapa nitaenda kuvuta taswira zaidi kwamba ni kweli Haji alikuwa ni Yanga ama Haji alikuwa ni Simba kweli kweli.
Unataka nikujibu?
Naam.
Ukikaaga kwenye maiki huwa unasisitiza na kutaka kukemea kutoa neno uyanga na usimba.
Yes.
Nilikuwa natarajia saizi useme Haji ni professional. Kwa hiyo alikuwa Simba is a professional, amehamia Yanga is a professional. Kwa hiyo hakuna cha kusema uchembe uchembe wa uyanga kwa sababu alikuwa Simba na sasa hivi yuko Yanga.
Sahihi kabisa. Ndio.
Sitarajii mtu aseme ana uchembe uchembe wa usimba. Natarajia kusema he is a professional.
Umeona sasa?
Ameajiriwa kama afisa habari wa klabu ya Yanga.
Naam. Sasa ndio.
Kwa kile ni cheo cha kuajiriwa, kwa yeye ni professional.
Ndio. Kwa hiyo tumepiga hatua katika hilo. Sasa a professional to a professional.
Ndio, ndio, ndio.
Najua wewe ni a professional coach kwa a professional msemaji.
Yes. Yeah.
Sisi tumeelewana? Hilo linaeleweka.
Yeah. Yeah.
Lakini mashabiki wa Simba watalielewa hii?
Nafikiri hiyo sio tu na hii pia tuitoe hii dhana nyingine kwamba mashabiki wa kibongo. No, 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 no. Mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu, sisi mashabiki tuko selfish.
Ndio.
Yaani sisi mashabiki ni wachoyo.
Ndio.
Na niliwahi kusisitiza.
Wa binafsi ndio.
Yes, niliwahi kusisitiza katika klabu yoyote ile duniani mashabiki ndo wanaobaki permanent.
Chako ni chako.
Atakuja mmiliki anaweza akaiuza klabu akaondoka. Atakuja CEO ataondoka. Atakuja kocha ataondoka. Watakuja wachezaji wataondoka. Wanaobaki milele ni mashabiki. Timu inaweza ikashuka mpaka daraja, mashabiki wanayo na ile timu wanayo. Na ndio maana mtu wao akiondoka huwezi ukawalaumu kwa kukasirika. Never, yani huwezi ukawalaumu. Yani mshabiki huwezi kumlaumu kwa kulalamika au kwa kuchukia, kwa sababu kwa moyo wa dhati anaipenda ile klabu. Kocha anaweza kaipenda nusu nusu, mchezaji mwenyewe anaweza kapenda nusu nusu, hata mmiliki ambaye anawekeza sawa ni mali yake, lakini siku agafilika anaondoka anauza klabu. Mike Ashley tunamuona Newcastle anaipenda kwa hiyo, lakini anaweza akaiuza, yani fumba na fumbua macho. Lakini wale mashabiki hawezi kuondoka. Kwa mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, ukiwaona wanachukia kuona mtu wao mmoja anavuka yani kwenda huku na huku, huwezi ukawalaumu kwa sababu kwa dhati ya moyo anaipenda ile klabu. Lakini pia hao wanaovuka lazima pia uwaelewe kwa sababu ndio karia yao, ndio professional anafanya hiyo kazi.
Ndio.
Leo hii ukimwona Didia amehamia Yanga, Nabi kahamia Simba, huwezi kuwasema wale wamekuja kuja kufanya kazi.
Mimi Ambangile nimekuelewa vizuri sana na umeelezea kiprofessional. Lazima tukubaliane na hoja ambayo umeieleza. Wakati Senzo anaondoka Simba, hoja zilikuwa nyingi sana kwamba kwa sababu yule ni raia wa kigeni, kwa hiyo kutoka Simba kwenda Yanga kawaida tu. Lakini kwa mzawa hapa hapa ambaye kweli ana mapenzi ya dhati, mahaba kweli kweli na Simba na Yanga, je, itawezekana kwenda upande wa pili? Hilo ndio jambo ambalo lilikuwa linajadiliwa sana na leo limekuwa timilifu.
Ya, kuna mahaba na kuna uweledi.
Ndio.
Mahaba yalipi bili.
Okay.
Mahaba yalipi bili po.
Ndio.
Mwisho wa siku itabidi ulipe bills. Mwisho wa siku itabidi watoto waende shule. Mwisho wa siku itabidi ule. Kwa hiyo kama ndio sehemu yako, ndio maana nimekwambia mashabiki duniani kote, mimi nikionaga wanakasirika mtu wao kaondoka, ends up siwalaumu,
Haji ni shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, ni professional.
lakini pia ni professional. Ya, yani kwamba alipoenda pale sio kwamba amepigiwa kura, ameajiriwa.
Ndio.
Yule ni mwajiriwa. Kwa hiyo ukiacha yale mahaba yake, sijui anaipenda Simba, na ndio maana amekwambia hajawahi kuwa na matatizo ya Simba, lakini ameshakosa kazi Simba. Kwa hiyo afanyaje? Aje kugongea huko mkae, naomba chumvi.
Lazima afanye kazi.
Ndio.
Kwa hiyo imekuja fursa ya kufanya kazi ndani ya Yanga, by any means nenda kafanye kazi.
Sawa bwana, nafikiri hii ni habari kubwa Hii ni habari kubwa leo.
kabisa.
Hakuna ambaye aliitarajia, hakuna ambaye aliitegemea.
Yeah, of course, kabisa.
Ni habari ambayo hauitegemei. Ukirudisha siku nyuma, Haji Manara yule wa Simba, alafu ukaja ukamsikiliza Haji Manara wa Yanga, kama vile unasubiri mtu akufinye hivi, kama vile uko umelala alafu unasubiri mtu akufinye ushtuke kwamba bwana nilikuwa naota.
kama dishi linacheza,
Lakini hii sio ndoto bwana, hili swala limetokea na najua baada ya hapa sasa mambo mengi yatazungumzwa.
Kwa sababu kwenye press yangu nilofanya hapa hapa kwenye ukumbi huu huu nilieleza kwa kina, mimi ni binadamu. Binadamu tuna kiwango kima cha kuvumilia mambo. Wengine watasema na maana wewe Simba leo Yanga inakuwaje? Mimi ni professional spokesman, ni kama mchezaji vile. Nickson Morrison ni mchezaji kamili, au ni kama kocha Sir Said Mzirai anakwenda huko, ni kama Senzo vile. Mimi ni msemaji. Kwa hiyo mimi rasmi nitangaze kwamba nimejiunga
Bwana. Vipi bwana?
Na klabu kubwa kupita yoyote Afrika Mashariki na ya Kati. Huu kubwa mnaosema ninao, lazima nifanye kazi kwenye klabu kubwa ya kweli, klabu ambayo naamini itanipa nafasi ya kwa kushirikiana na wenzangu kufikia malengo ya klabu yao. Wakati wengi mnaweza mkadhani labda Haji dili imeanza muda mrefu. Hapana. Baada ya press yangu ni kweli kulikuja na ofa nyingi, lakini waliponiambia viongozi wa Yanga kwanza nilishangaa, lakini baadaye tukakaa nikaanza kuona wako serious, tunataka ufanye kazi na klabu yetu. Mimi swala la kwanza sikuulizia jambo lolote, niliulizia malengo ya msimu ujao na misimu inayofuata. Mimi napenda mataji, napenda vikombe. Kwa namna walivyonieleza na kwa namna usajili walioufanya, nafurahi kujiunga na timu ambayo itashinda kila kikombe msimu ujao. I promise you guys, sendi Yanga kwa sababu ya jambo lolote, na kwenda Yanga kwa sababu naamini Yanga ina viongozi watakaonipa nafasi ya kuonyesha kile Mungu alichonijalia. Nilibanwa mno, niliteseka mno, nilinyanyaswa mno, nilidhihakiwa mno, na sichuki, sioni hapa mtu anaweza akasema Simba, mimi sina tatizo na Simba. Tatizo langu nilisema very clear, watu wanalitwist kwamba mimi nina tatizo na Simba. Sijawahi kuwa na tatizo na Simba, lakini walionifanyia nimeyasema, sitaki kuyarudia. Naenda kufanya kazi na mtu kama Senzo, ananifahamu vizuri, tumefanya kazi pamoja tukiwa Simba. Kakaangu Haji ananifahamu vizuri, anajua timu ya kina Bumbuli na Nugaz na kamati ya utendaji. Ninachowaomba viongozi, mnipe support yenu, tushirikiane kujenga Yanga. Mimi sasa kama mliniona nikiwa Simba nikiwa vile, huku Yanga I promise you nitakuwa mara 10 yake. Yes, hawa watu ni watu wa kuwashukuru, kwa sababu katika hali ya kawaida jinsi mimi nilivyokuwa na Yanga kwenye mitandao, kukubali kunichukua kwa kutaka wao, maana yake waliona vitu nilichokuwa nacho, kwa lazima niwashukuru sana. Sasa kuwashukuru huku nitawalipa nini zaidi ya kufanya kazi kwa kujitolea 100%? I promise, katibu, ndugu yangu katibu, na kuahidi utafurahi na kamati yako ya utendaji yote. Nitashirikiana na wenzangu hawa kina Nugaz kutengeneza kitu ambacho Watanzania hawatakuja kuamini. I promise baada ya Disemba hii Yanga itakuwa ni kila kitu. Kwanza nataka kitu cha kwanza kufunika stori za timu nyingine. Sasa mimi ndio nilikuwa nawabeba. Sasa wao wanasema wao wakubwa sana, hawajui ukubwa wa taasisi yoyote unajengwa na watu. Yaani haiwezi kuwa kitu kikubwa tu. Kuna watu wamefanya kazi hapa ndio kile kitu kinakuwa kikubwa. Na kwa kuaminisha hilo sasa hivi wanahangaika, ile tukio lao halifanyiki tena. Kama Yanga ilikuwa na wacharura, wao sitawacharura, wao sijui hata yani inasubiri kufanya yani.
Bahati nzuri nawaahidi tena Watanzania, mimi ni binadamu na moyo. Ofa ya Yanga katika nyie nadhani mngesaini siku hiyo mlioambiwa, lakini mimi nilikuwa na kifua, nimeshauriana familia yangu, wapo hapa mama yangu, dada zangu, shemeji zangu, mwanangu, mke wangu, mzee wangu, na atashiriki katika tukio la kesho kubwa la uzinduzi wa jezi. Hali yake leo ilikuwa nzuri, ana mapresha ya miguu na nini na kama pressure. La mwisho kabisa, pale nilipokosea huko nyuma nisamehe, ni binadamu. Wana Simba, asanteni, mmenipa support, lakini sasa ni zamu ya kuwapa support mabingwa mara 27, klabu kubwa kupita yoyote Afrika Mashariki na ya Kati, ambayo inakwenda kutengeneza historia. Lakini wanayanga ni waombe na kamati ya utendaji mpo hapa, viongozi, Yanga ni kubwa mno, hatuhitaji kulalamika kokote kuanzia sasa hivi. Yanga sio timu ya complain about referees, about TFF, about bodi ya ligi. Twendeni tukachukue kikombe chetu. Tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara 28. Hatutalalamika kokote, tutakwenda kushinda uwanjani. Lazima tutengeneze confidence kwa viongozi, wachezaji, wanachama na washabiki. Nitafanya kazi kuliko punda mwenye njaa kuhakikisha kwamba Yanga inatimiza malengo yake. Asanteni, nawapenda sana wanahabari. Tutaendelea kwa pamoja kutengeneza Young Africans. Hii ni Dar es Salaam Young Africans. Mwisho waandishi mtaniuliza sasa, ulikuwa unawacharura sijui unawaita majina haya. Hiyo ndio professional. Nilikuwa natengeneza klabu yao, sasa ni zamu ya huku, ndio mpira. Sikuwa nawachukia, na ndio maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii.
Bwana.
Young Africans. Mamangu na mke wangu.
Bwana uzi hapo kama.
Angalau.